السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وأشهد أن لا إله إلا الله إذا وقف العباد في ساحة الحساب يوم القيامة، watakaposimama viumbe katika uwanja wa hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu Ta'ala yawma idhin, Mwenyezi Mungu siku hiyo atasema kuambia watu ambao walosimama katika uwanja ule, uwanja huo ambao budilat, uliobadilishwa kabisa kabisa ukawa ni ardhi ya shaba. Basi Mwenyezi Mungu ataleta tangazo aseme, aina ahlul fadli, wako wapi leo hii watu ambao wenye matukufu yao, watu waliokuwa na heshima zao, watu waliokuwa bora leo. Ubora wako utajulikana kwa siku hiyo kwa mujibu wa vile ambavyo umeishi na Qur'ani katika dunia hii. Dhalika al-yawm, siku hiyo Allahu subhanahu wa ta'ala yufassilu ma fi suduri, atavichambua na kuvipakua, kuviweka hadharani vyote vilivyofichwa katika vifua vya binadamu. Haitowezekana mtu labda pengine aende pale mbele kwamba yeye alikuwa na nyota duniani, watu wanampigia ving'ora, watu wanamnyenyekea. Likitolewa tangazo hilo ainuke tu, achomoke tu, aende mbele. Hapana, Mwenyezi Mungu atalitupa swala hilo kwa umma jamaa wote kabisa, binadamu wote atalitupa swala hilo. Aina ahlul fadli, wako wapi watu leo ambao wenye matukufu yao na mambo makubwa makubwa leo? Fayakumuna wa hum qalil, watasimama watu wao wakiwa ni wachache mno kabisa kabisa, ni watu kidogo tu. Jopo jingi la binadamu litakaa kimya, kwa sababu halina jawabu, halina vigezo vya kuonyesha kwamba wao walikuwa ni watu bora. Fayaqumuna wa hum qalil, fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atawaambia udkhulul jannata, ingieni peponi. Udkhulul jannata bighairi hisabin, nendeni peponi taratibu kabisa, pasina kupekuliwa nyinyi vigezo vyenu na vitambulisho vyenu kwamba labda vina alama gani. Alama zenu kwa hakika zinaonyesha kabisa. Yauma idhin nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, siku hiyo kwa hakika nuru itakuwa imeenea mbele yao, nyuma yao, wanatembea kabisa. Binadamu anatembea kiza totoro kwa siku ile na nuru alokuwa amefanyia vitendo vyake hapa duniani. Waambiwe na Mola wao, bushrakumul yawma, leo hii kwa hakika hiyo ndiyo bishara yenu, na mtaingia katika pepo, hakuna wasiwasi kabisa. Kitendo chako kwa hakika ndiyo taa yako yauma alqiyama, kwenye kiza totoro, kiza kikubwa mno. Mtu kwa hakika matendo yake yatakuwa ni nuru kwa siku hiyo. Bas atakapoambia udkhulul jannata bighairi hisabin fatasaluhumul khalaiqu, viumbe waliosimama katika uwanja ule watauliza weza wao, inakuwaje wakati tulikuwa mtaa mmoja kabisa, tulikuwa pengine nyumba moja, inakuwaje leo hii antadkhulul jannata bighairi hisabin, kwamba mwingie peponi pasina kupekuliwa, sisi tuna kabasa hapa, inakuwaje mambo haya? Huu si uonevu, huu si upendeleo.
Hapana, Mwenyezi Mungu la yadhlimu ahadan min khalqihi, hawezi kabisa kumdhulumu yoyote katika viumbe wake. Liannahu harrama dhulma, kwa sababu mwenyewe ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, kudhulumu kabisa. Wama ana bidhallamin lilabid, na mwenye anasema kabisa mimi sikuwa kabisa mwenye kumdhulumu kiumbe yoyote, mtumwa yoyote, mja yoyote. Mwenyezi Mungu hana tabia kabisa kumdhulumu kiumbe. Basi wenzenu wameingia peponi bighairi hisabin, pasina hesabu. Tasaluhumul khalaiqu, watauliza viumbe, madha kuntum ta'maluna fi dunya, kule duniani wenzetu mlikuwa mnafanya mambo gani mpaka mkaingia peponi bila hesabu? Fayaqulun, watasema kuwajibu wenza wao, huku wanaungua na jua linamtoka mtu jasho kwa mnasaba na mujibu wa matendo yake aliyofanya hapa duniani mwenyewe kabisa, bila kulazimishwa, bila kushauriwa fanya hilo, amefanya kwa kupenda mwenyewe kabisa. Na alipokuwa anakatazwa anaona kwamba anakabaswa, anaingiliwa kati mambo yake, kwa nini abughudhiwe? Basi madha kuntum ta'maluna fi dunya, kule duniani wenzetu mlikuwa mnafanya nini? Fayaqulun, watasema wajibu, kunna idha dhulimna sabarna, sisi tulikuwa tunapodhulumiwa, kunyang'anywa haki zetu, ikiwa ni ya ubinadamu, ikiwa ni heshima au kitu kingine chochote, sabarna, tulikuwa tunastahimili, tunasubiri. Wa idha usia ilaina, na iwapo mtu atatutukana sisi, atufanyie ubaya, halumna, tunavumilia na hayo. Fayuqalu lahum udkhulul jannata fa ni'ma ajrul amilin, wataambiwa ikiwa ni hivyo basi nendeni, hatuna hoja sisi, hatuna maneno kabisa ya kusema. Udkhulul jannata, ingieni peponi, fa ni'ma ajrul amilina, hii kwa hakika ni neema iliyo nzuri mno ya malipo kwa watu waliokuwa wanatenda kheri duniani. Wanashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Qala, huyu mtume huyu ambaye ametuma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kutuma kwake Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamina, hatuja kutuma Muhammadi isipokuwa wewe ukawe ni huruma kuwahurumia viumbe wote kabisa, mpaka wanyama wajue kwamba huyu ni Rasulullahi kweli. Mtume huyo ilifikia wakati akayatamka maneno akasema kullu, kwa maana ya kullu ummati, umati wangu wote, kwa maana ya wote, yadkhuluna aljannata, utaingia peponi wote, kwa kila mfuasi wangu basi yeye ataingia peponi, illa, isipokuwa labda man aba, yule ambaye atakataa kuingia peponi, anasukuma kabisa na mjumbe Mwenyezi Mungu, lakini amezika miguu, haendi mbele kabisa, anasema siendi, nakataa kuingia peponi. Illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe. Qaqila, palisema kuulizwa na masahaba wakati wanafunzi hawa matangazo mjumbe Mwenyezi Mungu anatoa, wanafunzi wako pale, masahaba wanasikia. Kwa hiyo pakatolewa suala, waman ya aba ya Rasulullah, na kwa vitisho hivi ambavyo vimeelezwa kwenye Qur'ani al-Karim vya Jahannam, na vitisho hivi ambavyo vimeelezwa kwenye Qur'ani al-Karim wakati mtu anatolewa roho na malakul mauti wanaziati gharqa, Mwenyezi Mungu mpaka akafika wakati akasema naapa kwa malaika ambao wanazingoa roho za watu wabaya kwa nguvu. Ina vitisho kama hivi. Waman aba ya Rasulullah, na ni nani unadhani labda ataweza kukataa kuambiwa kuingia peponi akatakataa kuingia? Qala, Mtume akatamka wazi akasema, man ataani, yule ambaye atanitii mimi kwa yale nilokuja nayo. Kwa hiyo sisi tujiangalie, wakati imam anaambia wekeni safu zenu sawa, anaambia gusanisheni miguu yenu kisigino kwa kisigino, bega kwa bega, msiache mwanya. Je, katika haya ambayo anawaambia imamu kiongozi alowekwa kwa muda ule awaswalishe nyinyi maamuma, mnachukua hatua gani juu ya hili? Je, mnakubali kutii maagizo hayo au ndo mnang'ang'ana ulivyokaa ndo hivyo hivyo, na unamjibu kabisa kabisa kwenye moyo wako, mimi sikubali. Kama hutokubali kutuswalisha, potelea mbali, ataingia mwingine. Unakubali kutii au una makorokoro yako, unang'ang'ana, mguu umeng'ang'ana vile ambavyo ulivyozoea zamani kabla kupata ujumbe kutoka kwa Rasulillahi Alkarim. Basi kama umekuwa ni mbishi, unavyoelekeza hukubali, basi wewe ni katika wale ambao aba amekataa. Man ataani dakhala aljannata, yule ambaye atakubali kumtii, kufuata maelekezo nilokuja nayo, huyo ataingia peponi. Wa man asani, na kwa yoyote awaye, hata awe mtoto wa nani, awe mtoto wa shekhi, awe ni mtoto wa mfalme, awe mtoto wa nani. Wa man asani, natangaza wazi, yoyote atakayekwenda kinyume na nilokuja nayo, faqad aba, huyo ahakikisha ajiandikie kwenye mgongo wake ameumia, ni kwamba amekataa kuingia peponi mwenyewe. Kwa sura hii na jinsi ya vile ambavyo tunasoma Qur'ani al-Karim, jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimueleza mjumbe wake mpaka akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika natangaza wazi, laqad kana, kwa hakika imekuwa kupitia mjumbe Mwenyezi Mungu mna kiigizo kizuri sana nyie, kama mnataka kuiga tabia, kama mnataka kuiga maneno, kama mnataka kuiga vitendo, basi hapana pahala pazuri pa kuweza kuiga isipokuwa ni hapa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa sura hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza na hata mtume mwenyewe katika maneno yake, kwa sura alivyoishi na kuzikuta hadithi, nashhadu annahu qad balagha risala, tunashuhudia wenyewe kwamba yeye amefikisha ujumbe aliyokabidhiwa na Mola wake, mpaka mtoto mdogo anajua kwamba huyo ni mtume kweli kabisa. Mpaka inafikia wakati vile vitu vizuri kabisa anafananizwa navyo mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani mtu anataka kupanda gari, anasema ngoja nitie suna kidogo, wali ule chakula, unamsikia mtoto, ngoja nile kidogo angalau nipate sunna ya bwana mtume. Yani lugha zimekuwa namna kama hivyo, ingawa ziko different kabisa na makusudio ya mjumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi qad balagha risala wa adda al-amana, na amana aliyopewa na Mola wake mpaka kuondolewa katika Baitul Maqdis kupelekwa Masjidil Harami lailan, usiku kabisa pale akapelekwa mbinguni. Ama kwa hakika adda al-amana, amana aliyokabidhiwa na Mola wake kwa hakika aliitekeleza akaifikisha vyema kabisa. Ma taraka ummatahu, hakuwacha umma wake katika dalala yoyote, katika upotevu wowote, illa hadharaha minhu, isipokuwa umma wake kwa hakika aliutahadharisha. Mpaka ile sasa hali yake taabani, anawaangalia Waislamu wako hali gani, wanaswali namna gani hapo. Naam, wanasaha al-umma, na kama umma ameujitahidi kabisa kuupa nasaha tangu mtoto mdogo anapozaliwa. Kuna maneno maalum anaambiwa pale, Akifikia umri fulani wa kubalighi, basi naam, kuna maneno maalum anapewa kabisa mtoto huyo. Mjumbe Mwenyezi Mungu ameshughulika na binadamu mpaka katika kutumbukiza katika wenye kaburi. Si mambo ya kuoa, si kitu gani, si kitu gani, yote amemzunguka kwa ajili ya kumpa nasaha ili ende akaokoke mbele ya Mola wake. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapigana jihadi katika njia ya Mola wake ukweli inavyostahiki kupiganiwa, mpaka ilifikia wakati alichezea mawe Mtume, alikula kisago mpaka meno yake yakang'oka baadhi yake, bal viatu alivyokuwa amevivaa viliroa damu kabisa. Hatta istaka ila Allahi jalla jalaluhu, mpaka ilifikia wakati akapeleka masikitiko kwa Mola wake, ya Rabbi, oh Mola wangu, ila mantakiluni, kwa nani basi wanipeleka, wanisukuma kwa nani? Ila aduwi mallaktahu amri, umenipeleka Mola wangu kwa adui yangu ambaye umemmilikisha amri yangu hii aweze kunibughudhi mimi, aweze kunitesa. Aham ila baidin yatajahamuni, au ndo Mwenyezi Mungu umensukuma, mimi sielewi, umensukuma kwa aliyekuwa mbali, niwe mgeni mimi, apate kunihujumu, kunitandika mawe. Illam yakun bika alayya ghadhabun, lakini Mola wangu narejea kwako, ikiwa haya yote yalionifika sio makasiriko yako kuja kwangu mimi, basi mimi sijali kitu kwa hakika. Illam yakun alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa alionifika haya si makasiriko ya Mwenyezi Mungu kutoka kwako wewe, basi mimi sijali. Lakinna afiyataka, lakini Mwenyezi Mungu wema wako ndio nauhitajia mimi, ulinzi wako, kheri zako ndizo ninazozihitajia. Lakinna afiyataka hiya awsa'u li, lakini ile kuepushwa mimi na mabalaa, hicho ndo kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi kwangu mimi. A'udhu binuri wajhika, najilinda Mwenyezi Mungu Mola wangu kwa nuru ya uso wako, alladhi, uso ambao ashraqat lahu dhulumat, umemulika kwa hakika viza vyote. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah, na likatengenea juu ya hilo jambo la dunia, kwenye nuru hiyo jambo la dunia na akhira. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah min an tunazzila alayya ghadhabak, kuja kunteremshia Mwenyezi Mungu ghadhabu zako, najilinda kwa nuru ya uso wako, usije ukanteremshia Mwenyezi Mungu ghadhabu zako, au yahillu alayya sakhatuk, au kuja kuhalalikiwa mimi na makasiriko yako. Lakal utba hatta tarda, narejea Mwenyezi Mungu kwako mpaka uridhie. Lakal utba hatta tarda, narejea Mwenyezi Mungu kwako mpaka uridhie. Ilifikia wakati akasikitika mbele ya Mola wake namna hiyo. Kwa hivyo kwa hakika hii njia alipigana nayo hatta atahu al-yaqin, kaendelea na hali hiyo mpaka akafa na hali hiyo kabisa. Ndiyo maana Mola wetu akatwambia waumini kabisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sana, kwa sana kabisa. Jitahidi pumzi zako zote, mwisho wa ukomo wako kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wala tamutunna, na muendelee na hali hiyo hata kama kutakuwa na hali ngumu namna gani ya kimaisha, lakini dumu Muislamu katika hali hiyo mpaka mfike kaburini mkiwa na hali hiyo. Wa antum muslimuna, na nyinyi mmesalim amri za Mola wenu, mmezikubali, hamuweki ubishi katika nyoo zenu, hamuweki makufuli mkafunga nyoo zenu kwamba kinachokuja cha Mwenyezi Mungu chochote kipite kwenye sikio la kulia halafu kisafiri kitoke kwenye sikio la kushoto huko, ama moyoni hakifiki. Hapana, tusiwe hivyo kabisa Waislamu. Amma ba'du, fa ya humata alislami wa hurras alaqida, Ama baada ya introduction hiyo, enyi ndugu Waislamu wenye kuhamu Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu, kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika sura Adh-Dhariyat leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutaanza aya nambari 41, aya inayosema wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim. Hawa ni gurupu katika gurupu la binadamu ambalo ni katika gurupu la Waarabu. Hawa viumbe kwa hakika walipelekewa muonyaji, lakini baada ya kwenda kinyume na maonyo waliopelekewa na muonyaji huyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya, arsala alaihim rihal aqima, Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo ambao tasa. Tasa manake ni nini? Tasa ni kitu ambacho la tuntij, hakina faida yoyote kabisa, hakizalishi, labda mwenyewe akapata faida ya kitu hicho, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mti, hufikia wakati mwenyewe akaukatilia mbali, kwa sababu hauna mazao, labda kuchafua tu mitaa, kuangusha majani. Na akatafuta sasa mkulima mbegu nyingine, kwa sababu mbegu hii imekuwa ni akim, haizai kabisa. Na kama ni mfugaji, basi kama anafuga kuku atabadilisha, kwa sababu hawaleti mazao, kazi ni kumtia hasara tu. Basi na hawa mabana Waarabu, hili ambalo Adun ni huwa ahadu shuubi al-arabiyati, ni moja katika makundi wa Arabu, allati sakanat fil mantiqa, ambalo liliishi na likakaa katika kitongoji almumtaddu, kitongoji ambacho kilichopo baina al-Yaman wa Oman, kati ya Yemen na Oman pale. Basi pale kwa wale ambao ni kwenda kule wanajua, wale ambao wataalamu wa sheria ya dini wanajua kwamba hapa walikuwa wakaishi kabila hili la Ad. Wa arsala Allahu lahum Huda, Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume wao Hud nabiyan, kuwa huyu ni nabii ambaye awalinganie katika mambo ya kheri, awatoe katika ibada za kuabudia mapango, awatoe katika ibada za kuabudia masanamu. Farafadhu lijabata lida'watihi, katakata walijiona wana nguvu, kwa sababu innahum kanu yanhituna min aljibali buyutan, wao walikuwa wanachonga majabali yale wanatengeneza kuwa ni majumba makubwa makubwa kabisa. Kwa hivyo ile kuja na kwao nguvu wanazo na mali wanazo, Mwenyezi Mungu aliwapa mali, aliwapa kwa hakika mali nyingi, majumba akawapa namna kama hiyo, nguvu wanazo kabisa. Rafadu liijabati da'wati nabiyihim, walikataa kabisa kabisa kujibu ulingano alokuja nao mtume wao. Faghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu kwa hilo tu akawakasirikia, akalitaja Mwenyezi Mungu katika sura Al-A'rafi jambo hilo katika aya nambari 65. Mwenyezi Mungu anasema kulizungumza kabila hilo, wa ila adin akhahum huda, na kuhusu kabila hili ambalo lilikuwa linaishi baina al-Yaman wa Oman, kabila la Waarabu, tuliwapelekea ndugu yao kinasab, sio ndugu yao kidini, walimkataa kabisa, wewe sio mwenzetu.
Basi ndugu yao kinasab wanamjua, aliishi nao pamoja, si kwamba labda ametoka katika maeneo mbali wamkatae, wewe ni mgeni hapa petu hapa, au labda azungumze lugha ambazo hazieleweki. Hapana, wanamjua, maishi nao kabisa, lugha anayozungumza wanaielewa. Wa ila adin akhahum Huda, Mwenyezi Mungu akaunasibisha ukhuwa huo, sio ule ukhuwa wa kiimani. Tuliwapelekea ndugu yao, wanamjua kabisa jamaa yao Hud. Qala, aliwaambia huyu, kwa hakika enyi jamaa zangu, ya qaum, enyi jamaa zangu, ibudullaha, acheni kuabudia mapango, acheni kuabudia masanamu, acheni kutafuta kheri, kutafuta riski zenu kwa kupitia mapango au masanamu. Juzi wakati natoka Unguja Ukuu, nilikuwa garini, kuna mwana mama mmoja alikuwa analalamika, anamlalamikia kuna bibi mmoja ambaye mtoto wake hasikii kabisa, anamkataa kata kata, anamnasii mpokee mtoto huyo, hata kama ni mlevi lakini mpokee, ndo mwanao huyu, na hakunisikia kabisa. Ikafika wakati mpaka akazungumza, mimi nilikuwa naye mtoto kama huyo, anasema mimi nilifika mpaka kwenye mizimu kumwombea huyu dua huyu. Sasa hivi alhamdulillah, alhamdulillah kabisa, katulia sasa hivi, ingawa sasa hivi balaa lake kubwa zaidi ni makoo. Hapa kwa hakika amezama zaidi kwenye makoo wanawake, lakini kwa haya mengine kuiba sijui kitu gani, basi mimi nilifika mpaka kwenye mizimu kule nikaomba kule. Basi kwa hakika haya mambo hayakuanza leo, mambo yameanza tangu zamani kabisa. Kwa hiyo namna kama hii, darasa kama hizi zinatakiwa kabisa kabisa kufikishwa, kwa sababu itikadi sahihi, hata kama anaswali na alhamdulillah mwenyewe amevaa shungi kabisa vizuri mno kabisa, na wala kama haja speak kabisa, huwezi kugundua kwamba huyu ana itikadi kama hiyo. Kama hajazungumza mtu, huwezi kumjua kwamba huyu itikadi yake iko fulani, iko namna kadhaa, itikadi yake sio, mpaka kwanza azungumze ndo ajulikane kwamba mtu huyu, naam, kwa hii lugha alokuja nayo huyu ana itikadi sahihi na huyu itikadi yake haiko vizuri kabisa. Kwa hivyo anawaambia jamaa zake, ya qaum, enyi jamaa zangu, ibudullaha, muabudieni Mwenyezi Mungu tu, Allahu aliye peke yake. Malakum, hamna nyinyi mengine, min ilahin ghairuhu, muabudiwa zaidi yake yeye, kwa sababu innahu, yeye mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala, fatara samaa, ndiye ambaye amevumbua mbingu kabisa, bighairi mathilin, pasina labda pengine. Alikaa kitako akasomea, akaangalia Waingereza, akaangalia wazungu, akakopia na yeye akaja nchini kwake akaweka mbingu namna kadhaa. Amewaona wenzake? Hapana, amevumbua vitu hivyo kwa hakika, bighairi mathilin, pasina kukopia pahala popote kabisa. Kwa hivyo muogopeni huyo alladhi ja'alakum tan'ituna min aljibali buyuta, ambaye amewafanya nyinyi mnatengeneza aya majabali kutengeneza majumba. Hamuoni kuwa ni kheri kubwa sana hiyo nyie? Hamuoni kuwa Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa mali mbalimbali, halafu mali hizo mnamtambua mwingine asokuwa yeye? Hapa hapaelekei. Kilichobakia ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Hivi kwa haya tu Mwenyezi Mungu aliyowapa, kwa haya tu hamuogopi kwa hayo? Qala almalau, wale vigogo wa mtaa, wale wazee wakubwa, wale wakubwa wa miji, wakasema alladhina kafaru min qaumihi, ambao wamekataa kabisa katika wafuasi wake, katika jamaa zake, waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Inna, hakika yetu sisi Hud, lanaraka, tunakuona wewe mwenzetu. Na haya si kwamba labda kwa kaumu Hud tu wamemwambia hivyo, mpaka wakati wa sasa hivi yule mtu ambaye anafuata mambo ya Qur'an al-Karim anaonekanika kama walivyotamka hawa mabwana watu wa kaumu huu, watu wa jamaa zake Hud. Walisemaje? Inna lanaraka, hakika yetu sisi tunakuona wewe, Fi safahatin, uko kwenye upumbavu mkubwa sana. Mambo hayo utakuwa nao mpaka lini? Watu wanaendelea miji yao ya kisasa kabisa kwa hakika, halafu wewe unakuja kutuletea sijui mwabudieni Mola mmoja, sijui acheni ibada za masanamu hizi. Watu wanaendelea, unakuja na upuuzi kama huo.